The only special thing yenye inaweza kuwa kwa binadamu ni kutokufa na kutozeeka. Otherwise, so long as uko alive, unapumua na kesho bado unaweza fanya kitu, there's nothing special about you. Yeah, once again, this is John Sami and I'm answering random questions at Vibe Yetu. Let you go. So I have this friend of mine known as Buji. Buji, he always believed what he saw in the movies. So at one point, mi nikicheza ball, he climbed to, tulikuwa neighbors na kuna venye blocks ilikuwa inaisha moja inaisha hapa ingine inaanzia hapa pengine. So yeye aliamini at some point yeye ni Spider-Man. But I very much knew yeye sio Spider-Man na akiruka atakufa. But then I always looked forward to anything that will bring laughter. Sister yangu sijui alitoka wapi manze. I had already started laughing. Yeye alikuwa anataka kuruka to the other side. Lakini ile kuanguka ilikuwa anguke manze, ndo mimi nilikuwa nimeanticipate. Haikufanyika, lakini that guy aliniletea vicheko mingi sana tukiwa watoto. Yeye pekee, in fact yeye pekee ndo alikuwa na baiskeli tukigrow. Lakini he always hurt himself in one way or another. At some point hata alibondwa bike ikaruka mtaro moja, akaruka mtaro ingine. But he gave me so much laughter nikigrow. So far nishafanya. Nilikuwa nafanya very long ziplining, which I did thanks to the forest KE. Kwa scary. Saa hii adventure zangu crazy ni za height, lakini tena sipendi height sababu whenever I see some very high place ama I'm on top of a very high building, muko na ile aji anataka kuruka, so there is nothing, sitaki
So hutaki kutry?
kutry. Zingine ni za kawaida, maybe hizi ma nitwaje, kuna hii game I don't know what they call it, hii ya mshale,
Arrow.
archery. Wachana na arrow, wewe ndio wa kawaida, penda arrow boy. Wewe watulia na arrow boy wako huko. Archery, I came to love archery that day. Sikuwa najua, si archery tena, si archery ya Mombasa bro.
Archery.
Usi overthink, get a hold of yourself, eh? Archery man, nilistuka, nilinotice kumbe siko mbaya, na it was my first time, lakini I emerged victorious amongst my friends, mpaka wale wenye washaicheza. Yeah.
So kupima
Kupima, lakini kupima tu relationship mzuri ndo tunafaa kufunzwa. Kupima tunajua this is a fight and everything, maybe it's the aim of a Luo guy, lakini sasa tu kupima mapenzi vizuri hivi ndo ni kama hivi, ukishapima hivi wana ni blindfolding manze, unapiga tu pa inaanguka pali kabisa, I fight, lakini inaanguka vizuri tena pale haifai.
vitu vizuri na
But anyway, it's life, it's life. I have crazy friends, yes. Makini sasa mimi yenye inaniwashanga bana, msee anakuja alafu anafinya doorbell ya jirani, alafu nakimbia kwangu, na hapo kwa hiyo building watu wote ni wamachua, so most probably watajua ni nani amefanyia upuzi. Huyu kijana mwenye anakuwa na bike, unajua every other person is a family man, mi pekee ndo niko na bike na kujanga na mziki saa zingine it's loud, so we unakuja unafanya hivyo and then you go away. So unajua mi ndo nabaki tu nikionekana kama ule msemo anasumbuanga. Sasa ilikuwa inanibo, but then at the end of the day it's your friends. It's your friends.
Lakini mtu anaenda anafinya beli za wenyewe.
Unafinya beli ya jirani manze. Sasa hiyo kuna kwa na mdemu mwingine utakangi story zake. Hiyo siku anaona unaringanga kumbe wewe una utoto. Nani? Hey. Kwani mimi ni mjaluo secondary? Mimi rafiki yangu tu bado. Huyo msee yunibo, lakini rafiki yangu nilimpea shura juu yeye ni kiatu.
Eh.
Manze mi sijuangi kudanganya. Mi sijuangi kudanganya. But the biggest lie. Sioni. Sioni.
Na hujui kudanganya.
Hapo na hata nikidanganya mu kutikana mbio. Craziest thing. That's very easy for somebody who lives in Nairobi. But me, let me tell you one thing about me. I live such a normal life, but there's a lot I've not been exposed to. But mi naonaga venye wase wanatoka kwa club, eh? So unajua kuna wale ka decency wewe umezoea kama mse mwenye umegrow kwa family ya church nini nini. So ndo nime club juzi juzi sana hivi hivi. Naona venye watu wanatokanga hapo. Unajua wasichana going to a club for ladies, I don't know what happens in their loos. Kuna na line ever ever. Wasichana wakawie kupaka makeup, wakawie kwenda choo kufanya nini. So apparently tukitoka, one of the ladies was pressed nini, tuko event. Nimewashwa nini nini nini. Ah, ilishindwa kumshikilia tu. In the open space she did her business. So mimi niko hapo, unajua kwa watu wengine ni kawaida sana, lakini mimi niko tu hivi. Wasi hamuoni? Hamuoni? You guys can't see huyu mdem manze anapiga shughuli yake, and she did it and akaendelea na vitu zake, lakini sasa mimi bado naona, kwani mimi niko nchi gani hii bwana? Sijazoea. Unaona? Because mimi nimezoea watu wametulia.
Hawana hiyo.
Alafu ile shule pia nilienda ikusaidia ofafa. You don't do such things in the open. Hata karatasi umepita hivi ati umepita, utaitwa utapigwa.
Hiyo ni ofafa gani?
Alafu utaambiwa
Hebu ngoja kwanza. Hiyo ni ofafa gani?
Ofafa Jericho.
Yenye tunajua.
My God, you guys, hii ndo shule underrated hii Nairobi yote. You know, hata karatasi haungepita. Unaitwa unapigwa. Unaitwa unapigwa mpaka sasa utafigure out kuna karatasi imekuwa littered. Movement, unaweza ingia shule sasa hautajua kuna mtu hiyo shule.
Hiyo ni ofafa gani kwanza?
Ofafa Jericho High School.
Hiyo ni ndani ya shule.
Hiyo ni ndani ya shule.
Nje ndio ilikuwa
Huku nje.
Huku nje ndio kusema.
Ai, huku nje unajua wewe ni ule mse mwenye, ushaona ule msichana mwenye anakuwa amekaliwa hivi. Naambiwa wewe ukishamaliza shule you can misbehave. Sasa huko ndani tulikuanga hivyo. Unapimiwa maisha mpaka unaona ama watu wanaonanga tukiwa dem tutapata mimba tukienda functions nini. Juu ile kukaliwa manze ilikuwa serious. That's the same of Jericho you're thinking of. It's the same school. Because mi najua mi ni mse reasonable sana, but ikikam ni madharau, eh? Madharau is my deal breaker. Kuna mahali inafikanga unaona this is complete just disrespect. Disrespect ni mbaya sana. Disrespect too. That's it. We bro, brains tutatumia wapi? Kai, kai, kai.
Kwani nani ataonyesha watu hii homework?
Homework. Walimu wanalipiwa nini?
Ah.
We. Homework. Hata mimi I am enough. Homework ndawasaidia.
Tawasaidia.
Na kuna si tutalipa tutor. Ati brains. But thank God kuna jwala. Unajua si wademu wote ni wajinga. Ni concentration tu. Unaona hata wewe if you used to going back to what you used to do, if you keep up with current relations nini nini, there's some nini, there's some inch of schooling that will never leave your brains. Kama umezoea kusoma soma even after finishing school, utakuwa unaweza comprehend some 2 or 3 things. You're not supposed to be as perfect as the teacher back at school. Unaona? So ukianza kusema ati we go for brains peke yake, ne ujaluo yangu tena niende Sammyro mwingine, si tumededi. Nikiota hivi nightmare, niamke hivi nione nightmare. My guy, kuwa realistic. Go for what you don't have.
What you don't have.
Just go for what you don't have. Man, usijitese. Usijitese. Mimi it's listening. Listening. Na not just listening. People are different. Wewe umezaliwa kwenyu as, kutoka job ka umechoka, there is a way you're supposed to do your things. Umeacha nguo mahali nini, unaona? So mimi nilikuwanga naona ni kama msee niko na yeye, yeye kwake hizo hazimatter, unaona? But then I came to understand that the things you're used to, it's nothing to them. For you it's even common sense, let alone being in order to do such things. But then kwake yeye ajui manze vitu zinafaa kufanywa hivyo. So kama wewe una understand some sense of understanding, wewe utachota maji na gunia kwa relationship. Manze you'll always be mad. Kila kitu about that person will anger you. Me kwanza, if it's actually somebody who I take very serious nini, those roles actually don't matter. Mimi, you do this, we are supposed to complement each other. Hiyo inakwanga kitu ya watu wa kitambo. Hey, sasa kwanza hiyo ndio time ya kubond. Hiyo ndio time ya kubond.
So hiyo mambo na sijui mwanaume afanye hivi, dem afanye hivi, is a no for you.
It's a big no for me. Hakuna za mwanaume za mwanamke.
Eh,
Kwanza if you're man enough, you'll know you're needed hapa. Ukiona msee ametoka job manzi hata hawezi ongea nini nini. Ako exhausted. Zingine hata zinaongea tu emotion. Mimi najua kusoma mood. Unaona? Ukiona tu manzi huyu anamwambia tufanye hivyo, she does. Unaona? Hata kama sitafanya mwenyewe, I'll get somebody to do it.
ah. Madem si watafurahia hiyo point.
Ah, kwani chali zao ni kina nani? Who are they dating? Oh, guy. Laughter. Laughter as somebody who made people happy. More than anything else. And somebody who was happy hata kama ili last for whatever period of time, because you'll always be remembered for something. So kwangu, if anything, somebody who nini made people laugh. May want a good life. Plus, we have grown, of course. I want something that's better. And the hope of a family in future motivates me pia. The hope of a good family, not just a family, a complete one. Ile ndio huu mama, ndio huu baba. Unakumbuka when we were small kulikuwa Tom, Mary, father, mother, mpaka pet. That's me. That motivates me.
Inatoa tu natural.
Inanichekeshanga tu. People and their reactions. Mi nakwanga muobservant mbaya, nakwanga muobservant. So a lot of times maybe naona msee ananipima tu. Sometimes even just instead of becoming angry, mi hucheka sana sababu I think I know a lot and I know how to read people's moods and their intentions. Saa zingine tu hata happenings tu, unajua behavior za watu. Mimi just observing people makes me laugh. Unaona, mdemu mwenye anajifanya msupu hataki kuguzwa, yaani naangalianga hivi unaambia sasa chakula ya mchwa unaringa nini? Unaona? Ndume tu hapo unajichocha nini, na tukitolewa mbio na mbwa pia utakimbia kama sisi. Unaona? So mimi people make me happy, people make me laugh. People, I love people. People in general. Whenever I'm stressed yani, and I'm not even able to create anything. I think that's the thing that makes me very angry. And people who look down upon wase wengine. Mi nimegrow pali kwa space yenye wase walikuwa wanasema no more less. So I learned how to live by myself. For the longest time nilikuwanga ule mse outsider tu, lakini mimi naweza kuwa mnacheza ball hapa kando, I'm doing my own thing, but then I'm happier doing things by myself than joining you people, sababu sipendi hiyo vibe ya you're lesser of a person than hawa wase wengine. Sasa ilikuwanga tu that for me, hiyo ka negativity ya wasee, hiyo mi hainifurahishangi. Nilikuwa na I was with somebody yesterday. Sasa huyu mjamaa sielewi, huyu msee anajulikana, ana creating content. Sa we were at Alikiba's album launch, the latest. No, it was ya Alikiba. So this guy alikam. Nikamwambia, buda, wewe uko kwa simu kama wasanii wenzako, because that's what I call nini other pali wasee wako. Of course watu wanajiita content creator, whoever, whoever. Sasa nikianza kuongea na huyu msee, ikakuwa tu normal conversation, but jana he told me, "I want to buy a phone where you bought yours." Nikiongea naye ananiambia, mjamaa, ile siku nikiongea naye sikuwa naamini ati hadi unajibu nini. Maana nakwambia there's nothing special about Mtu yote unaona kwa limelight. Hawa ni wasee wa kawaida, chakula ya mchwa venye inasema kila saa, pia atakufa. Mimi kama singekuwa ati na dedi na sizeeki, mi naye ningekuwa mnaniomba hadi ruhusa ya kupumua. But watu wa kawaida, wewe tofauti yako na mtu ako na pesa hakuna. Pia wewe uko na hiyo opportunity, si ndio? The only special thing yenye inaweza kuwa kwa binadamu ni kutokufa na kutozeeka. Nothing. Never. Never. That is not possible.
It is impossible.
That is impossible. You don't do that. It is just out of order. You don't do that.
Hawezi kuwa best friends na dem.
Na mdem. Na niko na mdem. Ai. Best friend? Ah, no, no, no.
Na dem yako akuwa na best friend boy.
Hiyo ni nini? Hata anajua haiwezekani. Ati ya bestie.
Anza
We. You scratch my back only. I'll never scratch yours. That's what you mean. Ah, that's impossible. You don't do that. Ati female best friend for me. Saa zile mdemi yangu atanikasirikia. Ndakimbilia nani?
kuna kimtu pale.
My best friend. Best friend, eh. Saa zingine hata mdemu atakwambia, me I'm not in the mood because you when you grown up, unaona, I'm not in the mood to kukaa na wewe hii weekend. Alafu unashinda na msee hapo ati mpaka mmetulia. So unajua unless kama best friend yako ni ndume na wewe ni ndume, mtacheza PS kwanza mmepigana hadi social distance, unaona? Lakini if it's a female, at some point utaenda uoge nini utoke unajipaka mafuta hivi. Unaona umeunga? Kidogo naambia wewe wacha. Na pia unawaga msupa. Ah. Yani hiyo mkianza tu kuspark that thought. That's just nini, not possible. Hakuna ati female, best friend of the opposite sex. My Bluetooth speaker. Hiyo ni ya kwanza. Alafu my kwanza hiyo ni priority tu. I can't leave the house without my Bluetooth speaker, a pen and a book. You can't find the source of music, so we are hyping up. Ndio hiyo mami, twende. Samukwale yako pesa mbongo. Lua. Samukwale yako pesa mbongo. Yakawiriki mama tambumbu pesa mbongo. Yakawiriki mama tangungu pesa mbongo abobinga. Apesa kanga e abobinga. Apesa kanga e tundu e tudududuntu ai tin tin e tout le monde position tin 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 e anti alai lai sele mame sele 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 lai lai e sele mama sele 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 lai lai seye kula ye e sele sele e ti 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 da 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 e ati ti ti. Hii inakwanga smooth. Hakuna mtu ambia na script. Naambia wewe, ndamwambia video moja ni sifu. Ingine namwambia disregard me. Kuna ingine nilienda hadi overboard. Nilimwambia tu wewe sema huyu msichana hana bahati. Alionaje mwanaume kama mimi? We, mama yangu mpaka anaingiza sheng. Ati huyu msichana alitoka ndongo. Mami, na kushow this time so utafurahi. Mpata mdem mrembo.
Ah,
Ai tena, kwani sifai kuwa na mdem?
wewe
Eh, mami.
wewe umpata dem mrembo.
Eh.
Hey, huyo dem yani alikosa taste.
Eh.
Huyo dem alikosa taste. Hebu nikuangalie.
Mami hutaki daughter in law?
Yani alikosa taste, ni wetu ndiye alikuona. Ah, hapa ametoka ndomo.
Mami basi next time ukinipikia ugali nipikie pia mdem.
Ai, huyo dem ametoka ndomo. Ishia.
But then at the end of it, huenda zaidi kuliko hata zenye nafanya with anybody else. Naambia, we want more of your mom. Unaona? And it's very smooth kwanza nikifanya na mamangu. Expect more of maybe just more organized and more, as in I'll be posting zaidi than what I was posting. Unaona? Because content comes from everywhere. Unaona? Hata wewe you're sitting, I can mimic your sitting and how you speak. Content is everywhere. So just execution na kila kitu determines everything.
But just regular, since it's something that comes out naturally, because content creation to me is not limited to just speaking and laughing and whatever. I also dance, unaona? I've danced for the longest time. That's still content creation, unaona? I also do fashion. There's content creation pande ya fashion bado, unaona? So I don't think I can ever stop making content. Go for things you do without sweat. Go for things you do without sweat. Use your strengths. Use your strengths. Kama unaona mimi nikianza kushoot video sahii niko places bougie, sijui nafanya nini, that's not me. That's not me. Don't want to be me. Unaona? Wasee wanataka sana kuona vitu mpya. What new thing is out? Ni nini unaweza leta? Unaona? So if you feel like you're struggling, wachana nayo kwanza. Hata mimi sometimes I struggle with even just laughing. Na kuna sana chekanga hadi mimi mwenyewe nastuka, we ama nimeanza kutumia mavitu mpaka naogopa, unaona? Na kuna saa zingine manzee it just comes out naturally. So if you feel like you're struggling, wachana nayo. Kama una struggle, it's not for you, unaona? But come to a place where you're comfortable, where ukifanya hii kitu wasee wana smile, wanasema, "Eh, buda, hii ni noma," unaona? Because at the end of the day, hata kama unajimake happy, content ukitoa lazima ikuwe received by the people, na hauwezi jibamba. Mi siwezi chekelea jokes zangu peke yangu, otherwise naweza jiwekea kwa gallery badala niziweke TikTok kama social media. So be you, be real to yourself kabisa, be real. Kama haiendi, haiendi, unaona? Kama haiendi, haiendi.